Hata ya kuja kwake duniani na wakamjua vizuri alipokuwa duniani. Kama sisi hatujui vizuri manaqib na shamaili zake, Mwenyezi Mungu anamjua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjua vizuri Sheikh Hamisi, bali anamjua kuliko sote sisi humu ndani. Halafu Sheikh Hamisi bin Said bin Khalfani anatambuliwa sallallahu alayhi wasallam. Halafu kuna watu wema miongoni mwa wenye imani na wao walimjua. Pale Mola aliposema wa kul imalu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ila akhiri ma yaqulu Maulana. Mola anasema fanyeni, tendeni, mtakayoyatenda yataonwa na macho matatu. Kuna macho matatu yanashuhudia tunapofanya, na macho haya matatu kila moja lina haki yake. Sina haja ya kueleza haki za kupewa hayo macho, lakini niishie hapa kwamba jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilimuona Sheikh Hamisi bin Said bin Khalfani hata kabla wiladati, hata kabla ya kuzaliwa. Alipomleta kwenye dunia yake, Mwenyezi Mungu aliendelea kumuona na alimuona mpaka zama alipomchukua, na hata leo sisi hatumuoni, lakini Allah anamuona pale alipomweka. Kwa hiyo Allah ana maelezo mazuri sana ya kutusaidia sisi kujua Sheikh Hamisi bin Said bin Khalfani ni nani na ni mtu wa aina gani. Lakini kazi yake kubwa aliyoifanya hapa duniani marhumu Sheikh Hamis ni ile ile kazi alorithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo natija yake ndio hii tumeishuhudia hapa. Kwa Bwana Mtume alimjua, tunaweza kumtumia pia Bwana Mtume atueleze yeye namna alivyomjua Sheikh Hamis bin Said bin Khalfani, na watu wema wako hapa watatueleza mabwana wakubwa namna walivyomjua. Mimi naanza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utueleze umemjuaje Sheikh Hamis bin Said bin Khalfani, wewe kwenye hadhara yako Rabbania unamjua vipi? Qala Allahu Ta'ala, walaqad karramna bani Adam. Mola anasema tumewatukuza wanadamu. Sote tunajua Sheikh Hamisi alikuwa mwanadamu. Kwa hiyo kwanza kaingia hapo, anao utukufu kwa mujarradi wa wanadamu wake, na msemaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naendelea, Sheikh Hamis bin Said bin Khalfani sote tunajua alikuwa mwana wa chuoni. Mwanachuoni kule Lamu, Sheikh Walidi anajua kuitwa mwanachuoni Kimango. Ukisikia Kimango ni yule alokwisha bobea. Sheikh Hamisi aliingia hapo kwa kuwa alikuwa mwanachuoni. Mola anasemaje? Anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaomuogopa Mungu zaidi katika waja wake ni alulama. Kwenda mpaka kukuogopa mpaka akujue. Akiwa hakujui wewe kwake ni afadhali hata chini ya nyayo ya kiatu chake. Na nafsi ya Waswahili sio Qurani. Waswahili katika nususi zao wamesema asiyekujua hakuthamini, hakuthamini. Watu wakubwa kama hawa walimjua Mungu vizuri sana, kwa sababu kwanza walimjua na halafu sasa wakamwogopa. Wallahi lazim, kama mtu humjui huna hofu naye. Takupeni kijimfano kidogo. Mtu mmoja na ni katika ninaowakaribia, watu wa karibu yangu kidogo, alipata taarifa mbaya kwamba mmoja kati ya watoto wake wa kiume anafanyiwa vibaya. Hiyo lugha tu ya kuelewana hapa. Mmoja kati ya watu ninaowakaribia alipata habari kwamba mwanawe wa kiume anafanyiwa vibaya. Nikiishia hapo, mchukue kauli ya Sheikh Mziwanda kusema ukiwa hujanielewa hayakuhusu. Mara nyingi anasema wale mfano, mtosheke anafanyiwa vibaya. Huyo bwana taarifa ilipomfika akachunguza mpaka akajua huyo anamfanyia vibaya mwanawe, akajitayarisha anakwenda kupambana kumuhami mwanawe.
Endelee kufanyiwa ubaya. Hayo matayarisho yalionwa na wengine tuliyajua. Alivaa suruali yake ya jinsi ina mifuko mingi sana, baadhi ya mifuko akatia kisu mkononi, alishika kuki isingani yani kidogo nipe nasaha niondoke. Amekuja kivita, lakini sasa hakuna mtu huyo. Ikithibiti hivyo na imekwisha thibiti kuwa alikuwa mcha Mungu mkubwa, Mola atusaidie. Anamtaja vipi yeye anavyomjua? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila limadha litaarafu inna akramakum inda Allahi. Sheikh Hamis kaingia hapo, ndio Mungu anapomjua. Mola anamjua Sheikh Hamisi alikuwa atqa nasi, ni mcha Mungu sana, na humu karibia ya kusema tunataka tutafute kwa kura anayemkaribia kwenye kima cha uchamungu wake. Hivi ndio Mola anapomjua mtu huyu, na kwa kuwa ndio maelezo ya Mungu kwa watu wa hivi, ndio tunavyoweza kumwelezea. Twendeni tukamuombe msaada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye atueleze anasemaje Mtume kwa watu namna kama hii. Kwanza Mtume anasema in khairu nasi anfa'uhum linnasi, mtu bora zaidi ya wote ni yule mwenye kuwanufaisha zaidi watu. Nani hapa anaweza kupinga kama Sheikh Hamisi bin Said bin Khalfani hakuwa manufaa ya watu? Amenufaisha watu waliomkaribia, hata waliokuwa mbali naye, hata waliokuwa mbali na yeye wamenufaika naye. Huyu ndiyo mbora kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume, tusaidie zaidi, tunataka zaidi mafahamisho namna unavyomjua Sheikh Hamis bin Said bin Khalfani. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Idadi ya watu waliopokea Qur'ani kwenye kinywa cha mtu huyu sijui, yakadu an la yusiha kitabu hafi, walionufaika wakaichukua Qur'ani kwenye kinywa chake. Kwa shahada hii kutoka kwa Mtume Muhammad, Sheikh Hamisi alikuwa mtu bora sana, mtu bora kabisa. Tusaidie mara ya mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan humri min humar kwa dunia nzima na vilivyomo ndani ya dunia. Ndugu zangu watukufu, watu wa kheri, mimi nafahamu wako watu waliotoka kwenye maimamu wa misikiti mingi sana, ni mashehe wa wanafunzi wengi sana, ni viongozi wa watu wengi sana. Hivi ndio Mtume Muhammad anayeweza kusaidia kumweleza mtu kama huyu. Lakini mwisho na sio kwa umuhimu, najahul khalafi fi ittibai man salaf, mafanikio ya waliokuja mwisho hata waliotangulia. Sisi hatuwezi kutangulia tukafika.